Show zangu nyingi nazozifanya nalipwa milioni 4.5, milioni 4. Afu pia mimi nikimzungumzia Harmonize naongea vitu vingi sana sababu mimi ni brother yangu kabisa.
D Voice.
D Voice my brother ambaye tupo tulikuwa wote hivyo tunapambana. Yeah. So ni kama mtu wangu wa karibu sana. Kwa hiyo namwombea Mwenyezi Mungu kwa sababu sasa hivi yupo katika management.
Itakuwaje noma kama kawa ilipopangwa ndio ilivyokuwa. Mimi naitwa Perfect KMSela Makini, na hapa nakutanisha na miongoni mwa watu ambao ni noma, ambao wanaimba mziki mzuri sana. Naitwa Dayo, huyu hapa ametoka kufanya bonge moja la performance hapa Furaha Day. Dayo, inakuwaje?
Maka niko poa.
Mzuka? Eh bwana, umetisha kinoma noma.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru.
Ni mara yako ngapi kufika Zanzibar kuperform kama hivi?
Kuperform ni mara yangu ya kwanza.
Mara yako ya kwanza.
Yeah.
Unaonaje vibe, unaonaje experience, unaionaje?
Always watu wa Zanzibar wana vibe, wanapenda muziki mzuri, wana enjoy. Washaifanya hivi wauni fulani hawaeleweki kama sio wauni kama mimi napenda vibe lao, natamani pia kurudi tena siku nyingine.
Nimeona umetisha sana Mnyamwezi. Yaani in short performance yako ni kali. Mimi natamani kufahamu utofauti wako na wasanii wengine wakiwa kwenye stage ni upi?
Utofauti ni ngoma.
Utofauti ni ngoma tu.
Ya, mimi ngoma zangu, yeye mwingine ana ngoma zake.
Louis juzi kaposti ameandika kwamba kuna matatizo ambayo wanapitia katika mziki wake. Inaonekana kuna siri ambazo zipo katika mziki ambazo wasanii mnapitia alafu hamziweki wazi pengine. Natamani kujua kwako wewe kuna kitu chochote ambacho katika mziki wako na unakipitia pengine ambacho kinakufanya mpaka unaona hii changamoto ni kubwa zaidi ambayo inaweza kukufikia sehemu ukaona hii kweli imekuwa ngumu zaidi.
Kwa upande wangu mimi sina changamoto ngumu kwa sababu kila changamoto mimi naifanya ni ngazi ili nivuke. Kwa hiyo sina changamoto ngumu, namshukuru Mungu. Na kila kinachotokea kwenye maisha yangu mimi naamini Mwenyezi Mungu amepanga ili nikivuke nifike stage nyingine. Kwa hiyo sina changamoto yoyote. Niko vizuri.
Pengine unaweza kumshauri nini kama mwanamuziki mwenzako?
Mimi nimeona na changamoto kwenye maisha kila mwanadamu, sio mziki tu, zipo na pia kuna changamoto ngumu. Sasa mimi sijui situation gani ambayo amepitia yeye mpaka kusema kwamba napitia matatizo magumu sana. Kwa hiyo mimi hata nimecomment kwenye page yake naambia pole bro, kwa sababu mimi ni shabiki yake, napenda muziki wake, natamani kumuona endelea kufanya. Yeah. So mimi ningemshauri aendelee kukaza, amombe Mungu, kila kitu kinachokuja kwenye maisha kinapita. Yeah, kwa sababu hata watu wote waliozaliwaga zamani huko walikufaga. Kwa hiyo kila kitu kinapita tu kwenye maisha. Yeah, sema hivyo.
Ngoma yako ya mwisho ni Ushindi, si ndio?
Yeah.
Pengine ndio ngoma ambayo utakuja kufungia mwaka ama kuna tutegemee ngoma lingine ambayo linakuja kufungia mwaka?
Ngoma nazo nyingi, lakini nimeshauriwa na timu yangu kwamba tusitoe nyimbo. Yeah, kwa sababu muda unaenda, pia ukitaka kutoa nyimbo kuna mambo mengi, lakini sasa hivi naweza kusema huu ni miezi yangu ya show na show nyingi sana. Kwa hiyo siwezi kupiga mashow mengi nikawa natoa na nyimbo itanichanganya. Kwa hiyo nitatoa nyimbo mwezi wa kwanza.
Kwenye show hapo hapo kiasi gani akivuki ili mtu aweze kumpata Dayo? Sema baba, madili ya.
Hii ni biashara na biashara ni the way mtu anavyokuja.
Yeah.
Mimi nafanya show au naweza kusema show zangu nyingi nazozifanya, show zangu nyingi nazozifanya nalipwa milioni 4.5, milioni 4. Show zangu nyingi nazozifanya mimi. Ila ni biashara, anapokuja mtu namsikiliza, tunafanya biashara. Kwa hiyo siko na kiwango sahihi, lakini nyingi nimekuwa nikifanya kwa 4.
Wewe ni bado upo kwenye ile new generation ama sasa hivi ushatoka?
Nishakuwa father. Nimeotea ndevu kwenye game.
Kwa sababu tunaenda kama father, au sio?
Yeah.
Sasa sawa Dayo, mimi nataka nikupe challenge moja hiyo. Nitakutajia jina la msanii alafu utaniambia ni kitu gani ambacho unajifunza kupitia huyo msanii, au sio? Nataka tuanze na Diamond Platnumz.
Diamond anajifunza vitu vingi kwa sababu unajua Diamond alibadilisha mfumo wa muziki kwa biashara. Watu walikuwa wanafanya zamani hawajui wanapataje hela kwenye digital platform na mambo mengine mengi, walikuwa hawajui wanawezaje kufanya vizuri kwenye ma digital platform haya kama Instagram, sijui TikTok, sijui wapi. Yeye aliaminisha watu wengi sana. Kwa hiyo ni mfano mkubwa ambao umeigwa na watu wengi sana. Yeah, nasema hivyo. Ni pro pia ambaye anapambana, anasaidia watu wengine na vitu kama hivyo ya.
Harmonize. Kwa Harmonize.
Harmonize ni brother ambaye ni mpambanaji kwanza kabisa, ni mpambanaji, anafanya muziki mzuri, Watanzania wanampenda, ana mji wake. Kwa hiyo naweza kusema hivyo, ana roho nzuri. Afu pia mimi nikizungumzia Harmonize naongea vitu vingi sana kwa sababu mimi ni brother yangu kabisa. Yeah.
Anaitwa Jux.
Jux pia ni brother ambaye anafanya muziki mzuri, mpambanaji, ana heshima, na ndio maana alikuwa hapo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mimi naheshimu na napenda muziki wake na natamani kila siku na natamani pia nifanye naye wimbo. Na ndio maana kuna swali niliulizwa kwenye interview kwamba ni wasanii gani ambao kujibu DM, nikasema Diamond na Jux kwa sababu ni watu ambao natamani siku hata nifanye nao kazi. Yeah.
D Voice.
D Voice my brother ambaye tupo kwa wote hivyo tunapambana. Yeah. So ni kama mtu wangu wa karibu sana. Kwa hiyo namwombea Mwenyezi Mungu kwa sababu sasa hivi yupo katika management, amsaidie atimize ndoto zake, kwa sababu ni mtu ambaye ana hasira, anapambana, anajituma. Yeah.
D Voice umesema ni mtu ambaye mlikuwa mnapambana pamoja na umeona mwisho wa siku yupo kwenye management kubwa ama label kubwa ambayo inaweza kumpush.
Yeah. Yeah.
Wewe umeanza na D Voice, mmepambana wote. Hamna label yoyote ama hamna management yoyote ambayo ishakutafuta ikaweka deal mezani?
Sasa hizo ni issue zangu private kidogo. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia sana. Yeah.
Lakini sasa hivi haupo kwenye management sasa hivi.
Hapana, sipo bado natafuta management hiyo.
Unazingatia nini mpaka hii mtu awe anakumanage, ana manage Dayo?
Ufanye biashara tuendane, tufanye kazi as a family, lakini pia ni biashara. Tutafanya kazi kwa ukamilifu mzuri zaidi, yeah.
Bwana Dayo, kitu anajifunza mtu cha mwisho, mtu anajifunza nini kwa Dayo?
Wanajifunza upambanaji kwa sababu nimekuwa mfano wa kuigwa sana kwa vijana wengi. Tazama new generation wengi ambao tulitoka pamoja, wengi hata wasanii wakubwa wanaonyesha mfano kwangu kwamba unamuona mwenzako anapopambana muziki wake, yuko mwenyewe anahangaika, unamuona. Kwa hiyo hivyo.
Bwana, shukrani sana Dayo, sio?